Mtazamaji, imebainika kuwa miili miwili, ule wa Charles Owino na Shakil Rumsfield Obienge, ilitolewa Kitengela na wala sio Juja kama ilivyoelezwa awali na makafani ya City hapa jijini Nairobi. Wawili hao waliuawa kwa kupigwa risasi Kitengela katika kaunti ya Kajiado na wala sio katika ajali ya barabarani huko Juja, kaunti ya Kiambu. Mwanahabari wetu wa upekuzi Ode Francis alifika mtaa wa Kitengela na kupata eneo alikopigwa risasi na hata kufika makafani ya City kulinganisha matukio, mavazi pamoja na sura za waliofariki kwa mtutu wa bunduki.
Kitengela tarehe 16 Julai mwaka 2024. Charles Owino amepigwa risasi mtaani Kitengela. Waandamanaji wakafika kushuhudia mwenzao maisha yake yakiwa yamekatizwa ghafla. Lakini pia Shakil Rumsfield Obienge yuko hapa na tunamtazama akiwa amevalia suruali pamoja na jaketi nyeusi pamoja na kofia akiwa amejifunika uso. Dakika chache baadaye magari haya aina ya Subaru yanaonekana kuingia bila nambari ya usajili. Obienge anasikika kupigwa risasi na kufariki papo hapo. Maafisa hawa wanaonekana kuokota maganda ya risasi wanazofyatua. Makafani ya City miili imefika, ila imerekodiwa kuwa wawili hao wamehusika katika ajali ambayo kufikia sasa haijathibitishwa ilifanyika wapi na gari lipi lilihusika. Kitabu hiki kimeandikwa kuwa ni watu wasiojulikana. Familia hii ilipofika hapa kutoka Kitengela ikamtambua mwanao. Imebainika kuwa gari la polisi aina ya GK nambari ya usajili 321J ndilo lilitumika kusafirisha mwili wa Shakil Rashford Obienge pamoja na Charles Owino, wakiandikishwa na askari tofauti ambao sasa tumebaini majina yao kuwa Constable Mwangi, nambari ya kikosi ikiwa 92343, naye Constable Kimayo nambari ya kikosi ikiwa 75343, nambari ambazo kufikia sasa hatujathibitisha iwapo ni nambari za halali za kazi au la. Tulirejea eneo la mauaji Kitengela na kupata picha hii ya Shakil Rashford Obienge alipovuja damu na kukumbana na mauti yake. Kofia hii pia inaonekana katika eneo la tukio sawa na kofia aliyovalia wakati wa maandamano. Alama ya risasi pia ikiwa dhahiri eneo hili.
I'm very much surprised. I've seen the name unknown. Number one, surprised me. Maybe he didn't have the ID because I got the ID in the house. So maybe the right is unknown. But you cannot say unknown as a police officer, yet you know very well that person was killed in Kitengela around Eastmatt Rubis, right? You cannot say it's an accident victim while you could even see clearly that was a bullet. But what I'm hoping is that whatever is happening, I don't know, but things must change. He died a courageous man, was very courageous. I saw the videos. He was not stealing anything. He only had a Kenyan flag.
Huku maafa yakishuhudiwa nchini, idadi ya watu waliouawa na polisi inasalia kuwa kitendawili. Mtazamaji, niliposimama ni eneo ambapo Shakil, mtoto mwenye miaka 22, aliweza kupoteza maisha yake. Alikuja akajificha eneo hili, ila risasi ama mtutu wa bunduki ukampata na risasi hilo likagonga ukuta na kumtambariza kabisa, maisha yake yakiishia eneo hili. Ila serikali inasisitiza na kusisitiza kuwa bado sheria kulingana na wao aliweza kupatikana kwa ajali katika maeneo ya Juja. Ode Francis, runinga ya Citizen, eneo la Kitengela.